Watafune na tutawafanya vibaya sana pale jamani, tutawafanya vibaya mno.
Tarehe 12. Bwana maneno hayo.
Kaka, nimeota ndoto mbaya sana leo.
Ndoto inasemaje?
Hey. Yanga kapigwa bao 5 na Simba, afu kagomea mchezo.
Bao 5.
Dakika 70 kagoma mchezo.
Simba hii.
Umeota.
Nimeota mwanangu leo. Yanga kapigwa bao 5 na Simba. Selemani Mwalimu atia hat-trick. Alafu wakatoa timu nje, hatuchezi dakika 60. Refa kasubiri dakika 15 zimeisha, akapiga kipimbi, Simba akachukua ngao ya jamii.
Umeiona Simba kwenye Kagame, umeiona na mchezo wa leo. Wewe kwa unavyoangalia kuna nini kinakosekana? Bado
Cha kuongeza mbele ni kwenye eneo la striking pamoja na kiungo cha katikati. Hapo ndipo ambapo Selemani Mwalimu anapohusika moja kwa moja, na ndio maana unaambiwa yuko njiani, yupo international Mohamed Ouattara International Airport Casablanca alfajiri ya leo taenda kumpokea pale airport, ataingia hapa na saa 5 asubuhi mtori au supu atakunywa kwenye kambi ya Simba. Huyo ndo Selemani Mwalimu.
Gomez.
Gomez, kwa sababu alijua hatari yake, ndio maana hata nyuma mwiko akaamua kwenda kuchonga chonga maneno kule ili ndio mchezaji wamchukue. Wameferi pabaya, wameferi pakubwa, washindwe na walegee huyo. Lakini kwenye eneo la kiungo natamani nipate kiungo lainishi central midfielder zaidi ya Kante kwenye eneo la namba 8. Natamani nimpate kiungo huyo kwa sababu so far solidness, solid viungo solid wagumu, maana intact defensive midfielder kama kwenye eneo la kuzuiaji tunao wazuri kama Kevin Nashon Rodri, tunaye Yusuf Kagoma na Daudi Semfuko, ni wazuri kwenye eneo la kuzuia, lakini kuna mtu mmoja kazi yake ni kilainishi. Do you know kilainishi?
Of course najua.
Ruby Kante. Yes, huyo mtu ndiye ambaye tunamhitaji kwenye eneo la juu, hasa kwenye central midfielder ambaye anaweza kuisaidia timu, kuipandisha timu na kuisaidia wachezaji wa mbele kucheza mpira ambao wanautaka.
Kwa namna ulivyoangalia, tajiri kasema bado pesa ipo. Kama mkitaka naweza.
Na amesema ziko benki.
Wewe unasema unamwambiaje sasa tajiri?
Tunamtaka Feisal. Tunamtaka Feisal.
Maneno umemfikishia tajiri mwenyewe?
Na tajiri amesema fedha iko benki, mimi naona tajiri tunamtaka Feisal. Tia bilioni 3 Feisal aje Simba.
Inawezekana?
Sisi hela ipo, tajiri kasema watafune na tutawafanya vibaya sana pale jamani, tutawafanya vibaya mno.
Tarehe 12. Bwana maneno hayo.
Kaka, nimeota ndoto mbaya sana leo.
Ndoto inasemaje?
Yanga kapigwa bao 5 na Simba, afu kagomea mchezo.
Bao 5.
Dakika 70 kagoma mchezo.
Simba hii.
Umeota.
Nimeota mwanangu leo. Yanga kapigwa bao 5 na Simba. Selemani Mwalimu atia hat-trick. Alafu wakatoa timu nje, hatuchezi dakika 60. Refa kasubiri dakika 15 zimeisha, akapiga kipimbi, Simba akachukua ngao ya jamii.
Umeiona Simba kwenye Kagame, umeiona na mchezo wa leo. Wewe kwa unavyoangalia kuna nini kinakosekana? Bado
Cha kuongeza mbele ni kwenye eneo la striking pamoja na kiungo cha katikati. Hapo ndipo ambapo Selemani Mwalimu anapohusika moja kwa moja, na ndio maana unaambiwa yuko njiani, yupo international Mohamed Ouattara International Airport Casablanca alfajiri ya leo taenda kumpokea pale airport, ataingia hapa na saa 5 asubuhi mtori au supu atakunywa kwenye kambi ya Simba. Huyo ndo Selemani Mwalimu.
Gomez.
Gomez, kwa sababu alijua hatari yake, ndio maana hata nyuma mwiko akaamua kwenda kuchonga chonga maneno kule ili ndio mchezaji wamchukue. Wameferi pabaya, wameferi pakubwa, washindwe na walegee huyo. Lakini kwenye eneo la kiungo natamani nipate kiungo lainishi central midfielder zaidi ya Kante kwenye eneo la namba 8. Natamani nimpate kiungo huyo kwa sababu so far solidness, solid viungo solid wagumu, maana intact defensive midfielder kama kwenye eneo la kuzuiaji tunao wazuri kama Kevin Nashon Rodri, tunaye Yusuf Kagoma na Daudi Semfuko, ni wazuri kwenye eneo la kuzuia, lakini kuna mtu mmoja kazi yake ni kilainishi. Do you know kilainishi?
Of course najua.
Ruby Kante. Yes, huyo mtu ndiye ambaye tunamhitaji kwenye eneo la juu, hasa kwenye central midfielder ambaye anaweza kuisaidia timu, kuipandisha timu na kuisaidia wachezaji wa mbele kucheza mpira ambao wanautaka.
Kwa namna ulivyoangalia, tajiri kasema bado pesa ipo. Kama mkitaka naweza.
Na amesema ziko benki.
Wewe unasema unamwambiaje sasa tajiri?
Tunamtaka Feisal. Tunamtaka Feisal.
Maneno umemfikishia tajiri mwenyewe?
Na tajiri amesema fedha iko benki, mimi naona tajiri tunamtaka Feisal. Tia bilioni 3 Feisal aje Simba.
Inawezekana?
Sisi hela ipo, tajiri kasema.